Lakini jiandae, mimi nataka twende kanisani. Mke wake atasema, mume wangu, utaendaje kanisani? Akasema, kama moyo ukienda, kama mguu wa kushoto ukienda, kama mkono wa kushoto ukienda, na mguu wa kulia na mkono wa kulia vitanifuata. Mke wake anajaribu kumwambia, mume wangu, jaribu kutulia, unachofikiria ni tofauti na unachowaza. Unatamani ndio kwenda kanisani, utaendaje? Utaendaje kanisani? Anamwambia, mume wangu, utaendaje kanisani? Najua unatamani kwenda, lakini utaendaje? Yule bwana anasema, tutaenda, tutaenda, naomba tujiandae kwa ajili ya safari. Mke akaanza kujiandaa. Wakati mke anajiandaa, ghafla akasikia pale kitandani kunakuwa na joto kuu. Akamwambia mke, mpigie simu dereva, kwa sababu mguu wa kulia na mkono wa kulia viligoma kwenda kanisani, sasa navipa adhabu. Baada ya kutembea kwenye gari, sasa hivi tutatembea kwa mguu. Kutembea kwa mguu ni kama unatumia masaa mawili matatu kufika mpaka kanisani. Anasema tutatembea kwa mguu mpaka kanisani, mwambie dereva sije leo apumzike. Wakajiandaa, wakanyenyuka, wakatembea, wakafika kanisani. Anasema nilipokuwa napanda zile ngazi za kanisani, nikaangalia mguu wa kulia, nikaangalia na mkono wa kulia, nikakuta vimenifuata. Ukiwa na imani kila kitu kinasikia. Ukiwa na imani hata kazi zinasikia. Ukiwa na imani hata ndoa zinasikia. Chochote utakachokihitaji ukiwa na imani utakipata, kwa sababu kila kitu ukiwa na imani kinasikia. Maandiko yametuambia habari ya mifupa mikavu iliyokuwa katika bonde, lakini Bwana ikaifanya ile mifupa mikavu ikaishi tena. Anatuambia zile kazi zilizokuwa zimepotea, zile ndoa zilizokuwa hazipo, yale matumaini yaliyokuwa yamepotea, ile amani iliyokuwa haipo, sasa inaenda kurejea tena. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka 15:32, maneno matakatifu ya Mungu yanasema, tazama huyu mwenzako alikuwa amekufa kisha amefufuka, alikuwa amepotea na tena ameonekana. Alikuwa ameenda katika nchi ya mbali, akaharibu fedha, akaharibu mali, akatapanya mali kwa ajili ya anasa na uasherati. Lakini katikati ya anasa, katikati ya uasherati, akazikumbuka fadhili za Bwana, akasema, ni watumishi wangapi wapo kwa baba yangu wanakula na wanaishi, tazama mimi leo nataka kufa kwa njaa, na mimi nitarudi kwa baba yangu nikaombe nafasi nyingine tena, si ya kuwa mtoto, bali ya kuwa mtumishi tu wa kawaida, niwe kama mtumishi mwingine, angalau nipate tu uhakika wa kula na kuishi. Narudi kwa baba yangu, si baba yangu wa duniani, baba yangu aliye mbinguni, ambako huko nilitoka na huko nitarudi tena. Nikirudi huko nitaenda kuonyesha kazi niliyofanya hapa duniani. Nitamwambia Mungu, nalipokuwa duniani nilifanya hiki, nilifanya hivi, na mavuno yake ni haya. Wakati wa mavuno umefika. Maandiko katika kitabu cha Yohana 4:35. Yesu anawaambia wanafunzi, anasema, mnasema nyinyi bado miezi minne ndipo mavuno yaja, lakini mimi nawaambia, inueni macho yenu mtazame ya kwamba mashamba yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno, na kila avunaye atapokea mshahara. Ulikuwa umekufa, mchana wa leo Mungu anakufufua. Kazi yako ilikuwa imekufa, mchana wa leo unaenda kupokea kazi, unaenda kupokea mtaji, unaenda kupokea uzima. Magonjwa yaliyozoeleka kwenye familia yenu yanaenda kufutika. Vifo vya kutumwa vilivyozoeleka kuua watu kwenye familia yenu kwa magonjwa mbalimbali, kwa kansa, kwa ukimwi, kwa TB, kwa kifua kikuu, vinaenda kuisha.
Amina.
Na ghafla mtasimama kwenye familia yenu, mtaanza kupiga hatua kwenda hatua, siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Nanyi mtastawi kama mtende wa Lebanoni, mtafanana na mti uliopandwa kwenye nchi njema.
Mtazaa matunda yenu kwa wakati, mtazaa biashara kwa wakati, mtazaa ndoa kwa wakati, mtazaa kazi kwa wakati. Mtasimama mkimshangilia Bwana kwamba umetutoa katika umauti na sasa umeturejeshea afya zetu, umeturejeshea uzima wetu. Nataka nikwambie mchana wa leo tutaenda kuomba hapa, si kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu. Ukiomba kwa ajili ya watoto, umeomba kwa ajili yako pia. Ukishindwa kuomba kwa ajili ya watoto, hata ungejiombea wewe, utakuwa umeshindwa kuomba kwa ajili yako pia. Kuna vitu ambavyo hautavipata kwenye maisha yako hata ungefanyaje, lakini unaweza kuvipata kupitia watoto. Kuna nyumba ambaye huwezi kujenga kwa nguvu zako mwenyewe, lakini unaweza kuijenga kupitia watoto. Kuna maisha ambayo huwezi kuyapata, lakini unaweza kuyapata kwa ajili ya watoto. Kuna maombi ambayo unaweza kuomba kwa Mungu asiyasikie, lakini anaweza kuyasikia maombi ya watoto akakusaidia wewe. Yupo mwanamke Hajiri kwenye Biblia. Baada ya kukorofishana na Sara, mama yake Sara,